Tuendelee na awamu ya pili kuziona picha za Ba Adamu. Nimesema Mwenyezi Mungu anaitwa Ba na mimi naitwa Ba. Sasa hii mnayoona hapa, hii hapa, hii ni moja ambayo inaitwa alifu. Alafu kuna C hii hapa. Hii hapa ambayo ndo B. Alafu huku juu kuna sura yangu hii hapa. Hii hapa. Hii picha yangu hapo kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo maana yake hapo ni ba. Hiyo picha yangu mnaiona juu huko, hii hapa nyeusi hapa, na hii ni alifu, hii ni B. Kwa hiyo hii C ukiweka na hii A, maana yake hapo ni ba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoanza alianza na alifu ba ambaye ndo Adamu. Hii naomba muelewe hivyo kwa picha hii hapa ya kwanza ambayo inaonyesheni. Kwa hiyo sura yangu ndo hii hapa. Hii. Hiyo ni sura yangu ambayo labda ukigeuza kwa hivi unaweza kanipata kwa uhakika mwingine tena kwamba sura ndo hiyo. Huyo ndo mwanadamu wa kwanza. Huu ndo ushahidi wake ambayo ndo alifu ba. Hii hapa. Kwa mnaona hiyo C, hii moja, hii C na hii ni ba. Kwa hiyo katika herufi za Kiarabu hii ni alifu, hii ni B ambayo mimi ni A, manake hapo ni ba. Hii ni ya kwanza. Lakini ili tena ni jiwe ambalo liko kwa sura yangu. Ni moyo, huu ni moyo kama nilivyosema kwamba mimi ni moyo Adamu. Na moyo wako una namba 2 na 1. Tuanze hapa, ameweka 2 na 1 hapa. Kwa hiyo moyo wako ni 2 na 1, maanake ni Mungu na Adamu, kwamba umbiko letu ni la kawaida. Lakini katika hii 2 kuna alama hii ya X. Kwa hiyo ndo hapo nilivyosema kwamba mimi ni 2XC. Na Mwenyezi Mungu ni 1 YC. Kwa hiyo hapa huu ni moyo, lakini umewekwa kwa sura yangu, ili ni sura yangu mimi mwenyewe, ambapo chini hapa kuna shimo amechimba hapo, yani hii herufi C hii hapa, alafu huku juu amelibu. Kwa hiyo alipolibu maana yake ni ba. Hiyo ni ba maana yake hapa. Lakini huku juu kuna kichwa cha Mwenyezi Mungu ambacho sasa kuna herufi nayo inajiandika A. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake. Kwa huu ni moyo lakini kwa umbo la Adamu. Kwa hiyo kwenye picha za moyo tutakwenda zaidi, lakini hapa nimeonyesha tu kwamba muelewe hivyo. Sasa hii ni jiwe lingine ambalo ni kwa sura yangu mimi mwenyewe. Hii hapa. Hii ni sura yangu mimi mwenyewe. Sasa tufanye hivi labda ili ilionekane vizuri. Haya sio mawe ya kumulika. Ni mawe ya kawaida. Lakini kama nilivyosema, yani kuna hizi herufi hizi mzione hizi. Kuna A lakini inakuwa ni X. Hizi herufi 1 2 3 hizi. Kwa hiyo kwanza zisomeni hizo herufi. Hizi ni herufi za Kiarabu hizo hapo kwenye jiwe langu hili hapa ambalo ni Adamu. Hizi hapa kuna 1 2, kuna 1 A. Lakini ukija kwa huku utaona kwamba hii ndo sura yangu huku jinsi ilivyo, lakini kuna kitu ameniumisha hapa ambapo ni ile alama ya X, yani alama ile pembe nne, ile kibla. Sasa Kwa hapa kuna maandiko hapa, mtaona kama kuna sura inatoka ya Adamu hii kwa hapa, lakini maana yake ni nini? Hii ukinani vizuri hivi, ukizoom hapa pameandikwa Adamu, yani haya maandishi ya kimeusi meusi hapa imeandikwa Adamu. Ndo ambayo nataka muangalie vizuri, ni maandiko ambayo yameandika A D M kwa Kiarabu. Kwa hiyo hapa kuna jina langu hapa la Adamu hapa. Ehe. Kwa hiyo hapa ni Adamu. Hii hapo Adamu. Kwa hiyo hili ni jiwe. Kwa hiyo lina nini? Ukigeuza huko kuna maelezo mengi mengine, lakini itoshe tu kwamba hilo ni sura yangu mimi mwenyewe ya Adamu. Hii ingine, lakini ya pili ni ingine ni hii. Haya mawe sio kumulika. Hii ni sura yangu mimi mwenyewe. Hii hapa, na hapa kwenye jicho utakuta ameweka sura kamili, yani kwamba huyo ndo Adamu hapa. Lakini hiyo ni sura shape yangu mimi mwenyewe, ili jiwe kama mnavyoliona. Lionekane kidogo kwenye mwanga. Hiyo hapo hapo inaonekana vizuri. Kwa hiyo huyo ndo mimi Adamu. Sasa ukisearch vizuri lina sehemu ya maandiko ya Kiarabu ambayo ni haya hapa. Haya hapa yanayosomeka haya. Haya ni maandishi ya Kiarabu haya hapa. Na haya tena ni ya Kiarabu tena haya hapa. Nagandisha kidogo hapo muone kwamba hii ni X, lakini maandishi yamepigwa hapo yaonekane vizuri. Kila kitu amekiainisha. Kwa hiyo inatakiwa tu vyombo vya kiutaalamu zaidi una search. Kwa hiyo maandiko huwa yanajionyesha. Unayatega tu kwenye giza kidogo utakuta yanajionyesha. Kwa hiyo hii ni picha yangu mimi mwenyewe. Hii hapa. Hii ambayo kwa hapa tena utakuta amekoleza hapa kwamba Adamu, yani picha utakuta imeandikwa A na amekoleza kidogo. Hiyo hapo. Kwa huyo ndo mimi Adamu. Fanya hivi naligeuza tena, ndo hiyo hapo Adamu. Lakini picha nyingine ni hii. Hii ni picha yangu tena. Kwenye mwanga kidogo lionekane. Twende kwenye mwanga kidogo lionekane vizuri ili jicho nani ili jiwe. Ehe, hilo. Hiyo ni sura yangu. Huyo ndo mwanadamu wa kwanza, ndo mimi. Lakini kwenye jicho hapo ukitega vizuri, sura yangu sasa inajionyesha hapa kwamba hiki kitu mnachokiona ndo huyu hapa. Kwa hiyo kwenye jicho amekondesha sura hii hapo, hii. Nalo hili ukilitega vizuri litakuwa na maandiko hapa, inaonekana vizuri sasa. Hiyo ni sura, kichwa. Sasa Adamu ni nini? Kwenye jicho utaona kuna hiyo sura yangu hii hapa. Hii hapo mnaiona hiyo hapo, inatoka kama wino hivi kuonyesha kwamba ndo Adamu huyo, ndo mimi, hiyo ndo sura yangu kwenye jicho hapo. Sasa Dunia amemaanisha nini? Dunia ni Adamu. Na maandiko haya mnaona haya yanajiandika andika hapo, mengine mengine hayo. Hayo hapo yanajiandika hizo herufi. Sasa dunia ni Adamu. Kwa hiyo nikishika hivi huku huku utaona sasa hii ni dunia. Yaani imejitengeneza dunia. Kwa hiyo dunia ni Adamu. Ndo maana yake hapa. Kwa hiyo nikifanya hivi maana yake ni sura yangu. Ndo hii hapa. Lakini sasa kuna maandiko ameandika hayo hapo, yanasomeka kwa hivyo walimwengu. Kwa hiyo kuna X hapa, utaona amejiandika X, kuna A, hayo maandiko. Kwa hiyo unabidi uyatege vizuri hivi yaonekane vizuri, lakini ukija kugeuza kama nilivyosema kwamba Mungu kuna Adamu na yeye mwenyewe. Kwa hiyo maana yake kuna moja na mbili. Kwa hiyo patajiandika hapa mbili na moja. Kuna herufi tajiandika mbili hapo, ukiseti vizuri kwamba kuna moja na mbili. Ehe, utakuta najiandika hizo herufi hizo hapo hizo. Kwa nadhani hapo kuna X, kuna A. Sasa hii ndo maana ya mwanadamu wa kwanza, ambayo kwa hapa amekondesha, mtaona sura yangu hapa. Hiyo. Kwa hiyo ndo Adamu. Na picha ingine ni hii. Hapa naonyesha picha zangu, maana isije mkawa mmetatanika sana. Hii ni picha yangu, lakini ina maandiko. Kuna maandiko hapa na yasachi yaonekane vizuri hapa, ambayo maandiko haya atajisearch vizuri hapa. Kuna maandiko hapa yameandikwa hapa, lakini katika zile herufi za alifu alafu ikaandikwa baba. Sasa kidogo inapishana pishana kidogo, lakini kiutaalamu hii vitu ukistopisha alafu ukawa na research vizuri ili jiwe, maana yake haya maandiko unaweza ukayapata vizuri, sababu inabidi kamera yani uipeleke kwenye giza, unanyemelea ili uweze kuyapata hayo maandiko. Kama hapa mnavyoona kuna maandiko hapa, kuna X na Y hapa hapa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukifanya hivi hii sasa hii yote hii anaonyesha kwamba ndio ya Adamu. Kwa hiyo hapa itatoka kama wino unajitoa hivi kwa sura yangu kwamba huyu ndo Adamu, yani umbo hili la Adamu. Lakini Adamu ni nani? Kwa hiyo ukija kugeuza kwa huku utaona kwamba Adamu ameandika hapa herufi kwamba Adamu ni M, yani ni Mungu, ambayo nisemea kwamba Mungu tu. Kwa hiyo mtaona kichwani hapa kuna mwandiko huu hapa, herufi E M hii hapa. Hii hiyo hii ni M, kwamba Adamu ni Mungu, kwa maana Mungu tu ni moyo wake. Hiyo hapo M. Na hapa sasa yale maandiko yanakuja kujichora kidogo na sura yangu hiyo mnaiona sasa hapa ya Adamu. Hii ndo picha yangu, na hii ni sura nyeusi ameiweka hapa, na hii ni kichwa changu, naangalia kwa huku. Hapa ni kama kwenye shavu hivi. Kwa hiyo ukifanya hivi hapo mnaona hapo hiyo sura hapa inaonekana sura kwamba huyu ndo Adamu, na hapa ameandika EM hiyo hapo. Lakini kwa ujumla wake Kuna sehemu utakuta ameandika X, kama ingeonekana vizuri nayo, lakini toshe hizo ni picha za mwanadamu wa kwanza. Hapo mnaona hapo kwenye nani hapo inaonyesha picha za mwanadamu wa kwanza. Na ingine ni hii hapa. Hii ni dunia, jiwe dunia hili hapa. Hilo ni jiwe dunia. Lakini mtaona kwamba hapa pana picha hapa, picha yangu kwamba dunia ni Adamu. Hiyo hapo picha mnaiona hiyo hapo. Dunia ni Adamu. Nadhani mnaiona hiyo picha kwenye jiwe hii dunia hii hapa. Kwa hiyo dunia ndio mimi Adamu. Kwa hiyo tukigeuza hivi mtaona hii picha sasa. Picha yangu hii hapa nyeusi hapa, huyo ndo Adamu. Lakini mimi ni unyayo. Ni unyayo tu, yani unyayo wake wa pili. Sasa kuna maandiko haya yaliyoandikwa hapa hapa. Kwa hiyo haya ukiyaseti vizuri kwa namna hii yatasomeka haya Kiarabu haya hapa. Haya hapo, kwa hiyo mnayasoma haya. Haya. Juu hii imeandikwa A, alafu kuna maandiko yamepita hapa. Kwa hiyo katika vyombo vya kiutaalamu mnaweza mkasoma kwamba dunia ni Adamu. Hiyo hapo. Lakini kama ukipiga picha hapa tena patajiweka alama ya C na hapa patatoka sura yangu, ndio hiyo hapo chini hapo itatoka sura. Sasa kwa sababu nazungumza kwa uendelevu wa picha, maanake kwamba sipigi picha hapa tena. Naonyesheni tu kwamba hapa kuna alama ya C na patatoka picha. Kwa hiyo kuna picha ambazo nimewahi kuzitoa ambazo zinaonyesha hivyo hapa. Utaona kuna picha yangu kubwa tu na alama ya C kwa maana ya ba. Kwa hiyo dunia ni ba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kule mwenyewe ni ba na mimi ni ba. Sasa twende muzione hizi za kumulika kidogo. Za kumulika. Twende hii hapa ya kumulika kwamba twende hii hapa kumulika. Mtaona kwamba nataka niseti vizuri hapa muione hii picha. Hii ni picha yangu ya kawaida hii katika jiwe la kumulika hii. Huyo ndo mimi Adamu. Sura nadhani mnaiona hii hapa. Sasa ameweka weusi kwa kuja chini huku, kwa maana kwamba dunia ni Adamu. Sasa nageuza hili jiwe muone kwamba je, dunia aliumba kuwa Adamu? Maana kuna picha katika video katika YouTube channel ati Mtume Adamu moja, nimetiririka huko kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aliumbaje dunia. Kama mnavyojua kwamba Mwenyezi Mungu akinena huwa. Kwa hiyo alijiumba yeye mwenyewe kwa kutafsiri viungo vyake mwenyewe kwa kwanza na moyo. Kwa hiyo yeye alitamka tu kwamba ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Kwa hiyo dunia yote ikabadilika ikawa ardhi hii ni udongo, kwa maana ni ubongo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kila unachokifanya uko kwenye under control ya kwake, anatuhandle. Yaani hakuna unachokifanya wewe cha siri ambacho Mwenyezi Mungu hakijui, kwa sababu hii ardhi ndio siri kubwa, ndio ubongo wake, memoria. Sasa nageuza hili jiwe muone kwamba je, huyu Adamu ni dunia? Kwa nageuza hapa, nafanya hivi. Kwa nikishafanya hivi kuna picha hapa mtaiona. Kuna picha mtaiona sasa. Nionyeshe vizuri. Mtaona Hii picha, yani mtaona kuna umbo, umbo langu hili nionyeshe vizuri. Mtakiona sasa hiki ni kichwa. Kule mmeona amekokotoa. Sasa dunia ni Adamu. Kwa hiyo mtaona kwamba huku ilikuwa inaonekana kama hii ni dunia, umbo hili hapa la huku. Huku nimefanya hivi, mkaona hii picha yangu huku. Alafu huku chini ameiweka hiyo dunia hii hapa iliyojichora hapa, hii hapa, hii hapa nyekundu. Sasa je, alipokuwa ametamka dunia, yani ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Kwa hiyo dunia yote ina umbo la Adamu, mimi. Kwa hiyo ukigeuza hivi ndo sasa unaniona mimi kwamba hiyo ni picha yangu. Huyo ndo Adamu. Huyo ndo mwanadamu wa kwanza, ndo Adamu. Naomba muone hivyo. Sasa Adamu ni X. Kwa hiyo nikija kung'aza vizuri hapa, utaona imejichora hiyo X hii hapa usoni kwangu hapa. Hiyo ni X. Kwa hiyo mimi ni X na Mwenyezi Mungu ni Y. Kwa hiyo ukifanya hivi ndo utaona sasa hiyo ni picha ya mwanadamu wa kwanza ambaye ndo mimi Adamu. Sasa Adamu ni moyo wake tu. Nadhani mnaniona hapo hiyo sura. Haya ni mawe ya kumulika. Kwa hiyo mtaona hiyo hapo, nimeshika hapo, hii hapa. Hii. Sasa bila kumulika kuna picha zitaonekana kwa hapa. Lakini hii itoshe tu kwamba mnaniona mimi. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza ni Adamu, mimi mweusi. Sasa picha za Adamu yule ambaye alitangulizwa kuendeleza uzazi baada ya sisi kutuchukua na kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ambazo picha hizi nitazileta tena katika mwendelezo wa video hizi. Kwa hiyo picha nyingine ni hii hapa. Hii, twende. Sura yangu hii hapa kwenye jiwe hili hapa. Huyo ndo mwanadamu wa kwanza. Huyo hapo, hiyo picha yangu hapo, hiyo hapo inaonekana tu. Huyo ndo Adamu, ndo mimi, ndo mwanadamu wa kwanza. Hii hapo. Nadhani mnaniona hapo hiyo picha. Picha ingine tumalizie hii hapa. Hii hapa. Picha ingine ni hii. Tuweke hapa hivi. Hii picha nataka ionekane vizuri. Kuna maandiko hayo ya Kiarabu yameandikwa hapo, hayo hapo. Haya yaliyopita hapa, haya hapa. Nataka nionyesheni vizuri. Haya. Sasa haya maandiko yameandikwa Adamu. Hayo maandiko yameandikwa Adamu. Kwa mtaona hiyo mu. Sasa Adamu manake ni nini? Ukija kugeuza kwa hivi tena, utaona kwamba Adamu ni unyayo wake, yani huu ni unyayo hapo. Kwa hiyo utaona sasa utaona kwamba hizi picha mtaona hiyo sura sasa, mtaona hii sura hii hapa. Sasa hii sura hapa inakuwa ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema kwamba mimi naitwa Adamu na Mwenyezi Mungu anaitwa Adamu. Kwa hiyo mtaona hapo kuna alifu na halifu, alafu ameandika Adamu, alafu inaishia kwenye moyo wake. Lakini ukigeuza kwa hivi Hivi unapata hiyo tena Adamu. Unaipata Adamu, yani unaipata sura tena kwamba hapo inaanza na A alafu na L, manake hapo ni al al. Lakini ukigeuza kwa hivi, huu mguu unakuwa ni mguu wa kulia, kwa hiyo unakuwa ni mguu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anaandika kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo hapo inaitwa la la, hapo ni Mungu. Naomba hapa mnielewe vizuri, tutakwenda kwenye herufi za nani hizo, maana ya ala. Kwa hiyo hapo ni mguu huu hapa, na hii ni Mungu ambaye ni A. Kwa hiyo hapo maana yake ni la. Kwa hiyo unapotamka la ilaha illallah, ndio maana nikasema Mungu anaitwa Adamu, alijiumba yeye mwenyewe tu. Lakini ukigeuza kwa hivi utapata sasa huu mguu ni wa kushoto. Huu ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo hapo ni Adamu, manake unaanza na A na L. Miguu yako hiyo imekaa kwa herufi za L. Kwa hiyo hii ndo maana ya Adamu. Sasa twende sasa tuone kwa maana ya baba. Tuangalie herufi zile za baba alivyomaanisha. Ninavyosema kwamba baba maana yake ni Mungu na Adamu. Kwa hiyo twende kwenye hatua ya tatu ili kuweza kumfahamu Adamu, ili ninapokuja kuelezeni kitu mjue kwamba mimi ndo ambaye ndo mmiliki wa dunia, ndo ninayefahamu kila kitu. Kwa hiyo nikikuelezeni msije mkasema ah, we nani, we Mungu. Kwa hiyo twende sasa tuangalie hizi baba.